Ni siku nyingine tena, mwanafamilia wa Data Sports unastahili kupata kile ambacho ni bora zaidi, na kile ambacho ni bora zaidi ni kile ambacho kinahusiana na michezo. Hapo ndiko ambako siku zote Data Sports tumestiki, kwa maana kukuletea taarifa za kimichezo, lakini pia na uchambuzi yakinifu. Mimi huwa nasema sisi ni kama package, sio kifurushi, ni kama package, kwa maana ya kwamba humu ndani unakutana na taarifa, lakini pia ndani ya taarifa hiyo kunakuwa na uchambuzi kweli kweli. Jina langu ni Florence Renatus, mwenzangu ni Steven Mapunda, ndio ambao tunasimamia hapa kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lakini ukitutazama vizuri unaona namna gani ambavyo tuna unjano kidogo na blue blue fan hivi. Hawa wanaitwa Yas.
Yes, ni kweli.
Wanabaraa eh?
Bara lao ni kubwa kweli kweli, na hawa pia wamekuja kukata ngebe na kutoa ile changamoto ya kimitandao.
Ehe. Ehe. Ya kimtandao of course.
Wamekuja na ruta zao maridadi kabisa ambazo ruta hizi ni 5G.
Yes.
Zinaweza kukufanya ukateleza sana uingie hapo mtandaoni. Tunajua sasa hivi dunia sasa hivi imekaa katika kiganja. Watu wanapenda kuingia Instagram waangalie nini kinaendelea, TikTok watu waangalie, YouTube waangalie Data Sport, Facebook na mitandao mingine mingi ya kijamii.
Oh. YouTube huko uangalia Data Sports wameposti nini? Yeah, sure. Yes.
Wanategemea zaidi mtandao. Sasa mtandao ambao unaweza kuwa na kasi zaidi ni mtandao wa Yas kupitia ruta zao.
Yes.
Na sisi Data Sport ndio tumekuwa official agent wa kuweza kusambaza hizo ruta. Kama unazihitaji, njoo kwetu tu.
Aje kwetu.
Namba hizo unaziona hapo chini, piga hizo namba, sisi tutakufikia. Lakini kama utakuwa hapa hapa Dar es Salaam, unaweza ukafika hapa makao makuu ya Data Sport ukaja kuchukua ruta yako, lakini pia ukapata nafasi ya kuweza kupiga story na sisi, tukakuwekea hapa kiti chako. Mbele nayo ukakaa, ukaanza kuchambua michezo.
Ukaanza kutuchambulia mpira.
Ya, ukatuambia wewe ni shabiki wa timu gani? Kwa mfano kama mimi Steven Mapunda, mimi ni mshabiki wa Majimaji ya Songea. Hiyo ndio timu yangu pendwa kabisa. Lakini utakuja utatuambia hapa, bwana mimi ni shabiki wa timu gani?
Shabiki wa timu gani? Yeah, of course.
Unaweza unaelezea nini kinachoendelea kwenye usajili, masuala ya jezi yapoje yapoje. Kwa hiyo yani michezo kila siku lazima utapata cha kuzungumzia, lakini uweze kupata furaha hii waone Yas.
Okay.
Na Yas unaona wapi?
Watu.
Ndani ya Data Sport uweze kupata ruta yako maridadi kabisa.
Bwana Steven Mapunda huyo ametuelezea kuhusiana na Yas. Ndio maana unaona hapo tumevaa tunapendeza. Unajua sometimes mambo yakiwa yanaenda hivi kuna raha fulani hivi.
Yeah.
Mitikasi ya kimaisha ni mingi.
Raha ni kubwa. Na ukiangalia Yas, kitu ambacho wamejitofautisha na watu wengine, wao ukiwa umenunua kwa mara ya kwanza, baada ya kununua kwa 250,000 unatumia bure mwezi mzima.
Yeah, of course. Bwana.
Yaani bure, ulipi chochote. Alafu baada ya hapo mwezi unaofuatia unatumia tena bure mpaka unamaliza, alafu baada ya hapo ndipo unalipia. Yaani unaanza kutumia huduma alafu baadaye unaanza kuilipia.
Mdogo mdogo.
Na kizuri kuliko vyote sasa hivi pia vifurushi vyao pia vimeshuka bei.
Bwana.
Unaweza ukawa unalipia kifurushi cha 100,000 kwa mwezi, au unaweza ukalipia kifurushi cha 70,000 kwa mwezi. Ni wewe tu unahitaji speed ya aina gani.
Unahitaji ya aina gani ya?
Lakini vyote mambo ni yale yale, ni mtelezo
Bwana, mambo ni mtelezo, na hichi ambacho tunakwenda kukupa utachagua wewe ikiwa mtelezo au vipi.
kabisa.
Ni kuhusiana na mnyama Simba.
Ndio.
Hii leo alfajiri ameanza safari yao kuelekea kwa mafarao, kwa maana kule nchini Misri, kwenda kujiandaa na kwa maana kwenda kujiandaa na msimu wa mashindano mapya 25 26.
Ndio. Of course.
Hatuwezi tukasema ni ligi kuu pekee, Simba na michuano mingi inamkabili mbele yake.
Ndio. Kabisa.
Lakini hapo jana kukawepo na taarifa mpya, ukiwa ni mchezaji wa kwanza ambaye anafungua dirisha la usajili la klabu ya Simba, Rushine De Reuck kutokea katika klabu ya Mamelodi Sundowns, mchezaji wa zamani wa Maritzburg na Maccabi ya kule nchini Israel.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na leo taarifa nyingine mpya tuliyokuwa nayo, wameachana na center back wao kwa maana ya Shefondo Malone.
Malone. Ukuta wa Yeriko.
Ukuta wa Yeriko ule umeondoka.
Namkumbuka kaka yangu Ahmed Ali.
Hivi zile wanazowekaga kwenye nyumba zile, yani kama zina short short huwa zinaitwaje Uingereza? Electronic fence, eh? Electronic fence.
Electronic fence, of course.
Hiyo ndio ilikuwa ule sasa. Kwa hiyo ameondoka katika klabu ya Simba, na kwa maana ya kwamba replacement yake ni Rushine De Reuck, South Africa huyu ambaye amesajiliwa katika kikosi cha Simba.
Electronic fence. The Rock, yeah.
Sio taarifa ngeni kwa watazamaji wa Data Sports.
Yes. Yeah, kwa sababu nafikiri ulishaipiga.
Mimi pamoja na Cisco, lakini pia Yas alikuja akaelezea akatoa madini yake kuhusiana na mchezaji huyu, pengine na sisi tujazie jazie kuhusiana na sajili ya mchezaji huyu katika klabu ya Simba, akiwa nikiwa ni sehemu pia ya kudhibitisha namna gani ambavyo sisi tumechaguliwa kuaminika Data Sports, hasa linapofika suala la Taarifa za usajili.
Na Muro pia alikuja alipiga pia. Yeah. Of course. Yeah. Kabisa kabisa. Yeah, of course imekuwa si habari ngeni kwa watazamaji wetu wa Data Sport, lakini tunaenda kutazama tu kwa utambulisho huu ambao umefanywa na Simba kwamba kwa sasa wameanza rasmi. Nilimsikia kaka yangu Ahmed Ali akasema kwamba yeye anaanza kuletewa sasa taarifa kwenye kisanduku cha usajili.
Unajua anamuita nani? Anamuita The Rock. The Rock si unampata yule jamaa yule mwigizaji.
Anampata.
Sasa yeye tayari kashampa nickname, anamuita The Rock.
Bwana. The Rock.
So Rushine The Rock. The Rock.
Bwana.
Nitachagua.
Semaji la Afrika semaji la Kafu.
Semaji la Kafu.
Katika kusema tu hapo mimi namvulia kofia.
Okay.
Lakini pia alishawahi kusema kwamba anatakiwa aletewe majina kwenye kisanduku cha usajili. Sasa hivi bwana ana kisanduku cha usajili. Tulizoea msimu uliopita kulikuwa na kibegi cha makombe. Sasa hivi amekuja na kisanduku cha usajili. Kwa ndani ya kisanduku cha usajili wameanza na beki kutokea Mamelodi Sundowns na huyu anakwenda kuchukua nafasi ya Che Fondoh Malone. Kwa hiyo kwamba in and out, kwamba aliyetoka ni Mkameruni, aliyoingia ni Mwafrika ya Kusini. Lakini ukiangalia katika kwa maana ya kwamba katika profile ambayo inabebwa na wachezaji hao wawili, ukimwangalia The Rock anaonekana ni profile yake inakuwa kubwa kidogo ukilinganisha na Che Fondoh Malone, kwa maana kwamba alipokuwa ametokea kule Kameruni hakuwa na profile, timu yake haikuwa na profile kubwa kama beki aliyesainiwa sasa hivi.
Na sasa hivi The Rock.
The Rock ukimwangalia yuko katika, ametoka kwenye timu ambayo inafanya vizuri, timu ambayo ni shindani, imetoka kucheza fainali klabu bingwa barani Afrika, lakini pia ni timu ambayo imekuwa ni sumbufu ikitokea mara nyingi kwenye hatua za robo fainali, hatua za nusu fainali. Kwa hiyo unaona ni mchezaji ambaye ametoka kwenye timu yenye ushindani kuanzia ndani ya timu, lakini pia hata kwenye ligi yenyewe husika imekuwa ni ligi ya kiushindani zaidi, na ndio maana hata ukija kupangilia ligi bora barani Afrika, Afrika Kusini inakuwa iko juu ukilinganisha na Cameroon. Inakuwa inatuzidi hadi sisi wa Tanzania. Kwa hiyo unaona kabisa ni kwa namna gani kwamba ni mchezaji ambaye tunaamini atakwenda kutoa kilicho bora kabisa katika kikosi cha Simba Sports Club, lakini pia atakwenda kusaidiana vizuri kabisa na Abdulrazak Hamza, lakini pia Chamou Karaboue, Chamou Karaboue naamini pia naye ataendelea kusalia katika kikosi.
Yeah, sure. Pamoja na Karaboue Chamou.
Itakuwa ni vizuri zaidi kwenda kupokelewa pale na kwenda kuweka ufalme wake. Lakini pia nikiangalia nafasi yake ya moja kwa moja kuingia kwenye kikosi, yes, naweza nikaamini hivyo kutokana na utulivu aliokuwa nao, lakini exposure aliyokuwa nao, ninaamini kwamba wakina Abdulrazak Hamza wataanza kumzunguka yeye. Yani yeye atakuwa ni kama icon katika eneo la defense, afu wengine wataendelea kumzunguka kwa maana ya kwamba yeye anakwenda kutengeneza utawala ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Lakini kizuri zaidi kwa sasa, kocha wao yule ambaye walikuwa wameanza naye msimu uliopita, Fadlu Davids, na msimu huu pia yupo katika kikosi, na yeye ndio chaguo lake beki huyu kuweza kujiunga, na wameshaanza safari kuelekea pre-season kule nchini Misri.
Yeah, Misri, yeah, sure.
Na haitakuwa sehemu ngeni sana kwa sababu Fadlu hata msimu uliopita alikuwa nao huko huko Misri pia, na msimu huu anaenda huko huko. Kwa hiyo ina maana kwamba kwa minajili ya kuangalia kimazingira, atmosphere ya eneo la Misri litakuwa sio geni sana kwa upande wa mwalimu. Lakini pia kitu kingine ambacho Simba wanafanikiwa zaidi katika benchi la ufundi pia hakuna mmomonyoko. Benchi la ufundi limebaki kuwa salama. Nafikiri labda ikija taarifa ya tofauti tofauti na msimu walioanza msimu uliopita ule walitoka kuondoka Robertinho, akaja Benchikha, mara amekuja Fadlu, wanaenda pre-season hawana kocha kama unakumbuka, mpaka kocha anaingia wakiwa pre-season. Wakati huo Kibu Dennis naye sijui yuko Marekani, mara ameingia kwenye timu mara hajaingia. Kulikuwa na sintofahamu nyingi, lakini kwa safari hii naona kuna hali fulani ya utulivu ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo hata hii pre-season ambayo wanakwenda kuifanya kule nchini Misri, naamini itakuwa ni pre-season nzuri sana kwa upande wa Simba, lakini pia tutegemee kuanza kupata welcome nyingi wakiwa katika pre-season na thank you wakiwa kwenye pre-season.
Bwana, huyo ni Steven Mapunda akitupa tunasema ndondoe. Nilikuwa napenda kusoma gazeti moja hivi la michezo, lilikuwa lina kapeji fulani kanaandika kwa pembeni, anasema ndondoo. Ndondoo za kimichezo unakuta wameandika. Sasa
Hivi dondoo ni dondoo.
Ni dondoo.
Ndio maana nikakuuliza ni dondoo.
Ni dondoo. Yeah, dondoo.
Basi hizo ulichotoa ni dondoo uchambuzi. Huo ni wako ni dondoo uchambuzi.
Hii ni uchambuzi wenye dondoo ndani yake.
Au tathmini fupi.
Yeah, of course.
Bwana, mnyama Simba dirisha lake la usajili limefunguliwa na Rushine De Reuck. Ni mchezaji ambaye tulishawahi kumzungumza, Steven Mapunda ameweza kumzungumza, na leo katika safari ambayo Simba Sports Club walianza nayo majira ya alfajiri kuelekea kwa Mafarao, Rushine De Reuck ni mmoja mchezaji ambaye alikuwepo katika kikosi hicho na tayari kwenda kuwatumikia Simba Sports Club.
Yes. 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 Kabisa.
Kwa maana ya kuanza kwa moja kwa moja kama ulivyoelezea, yes, nafasi yake inaonekana kuanza moja kwa moja kwenye kikosi cha Simba.
Of course.
Pengine na wewe unafikiri kama mimi kwamba japokuwa Simba wana center back wangapi?
Of course.
Watatu, si ndio?
Yes, yes.
Tumi bado unaiona kama ni betting kwa sababu wanahitajika kuwa na zaidi ya second back, kwa maana center back angalau wa nne, kwa maana akiwa na uwezo ukasema kila siku mchezaji atakuwa na game time nzuri. Yani kuwa na game nzuri.
Yes.
Kuna siku ambayo huenda mchezaji anaweza siwa na game nzuri.
Ndio.
Unahitajika kuwa na aina nyingine ya center back ambaye ana the same quality kuingia kufanya jambo, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo kuna haja pia Simba kuwa na center back mwingine, haijalishi ni mzawa au mgeni.
Yeah, yeah, of course katika pair huwa inapendeza zaidi kukiwa na masenta beki wanne.
Sure.
Hiyo inakuwa ni nzuri zaidi kwa maana kwamba zikicheza pair moja ikiwa inacheza nyingine ikiwa inaingia, au kuna pair nyingine inakuja, yeah, yes, yeah, inakuja nyingine, inakuwa ni nzuri zaidi kwa sababu michuano ya ligi kuu, michuano ya kimataifa ni safari ndefu, kuna kuwaga na majeraha, kuna kuwaga na uchovu, kuna kuwaga na kudrop pia kiwango, vitu vingi huwa vinatokea.
Yeah, unakuwa tu na first 11 yako lakini unakuwa na backups. Yeah, sure.
Kwa hiyo yes.
Ndio hivyo ambavyo nilikuwa nimeviweka kwa ndani ya.
Kwa hiyo kuna umuhimu pia wa kuweza kuongeza beki mwingine, kwa sababu ukiangalia hapo Abdulrazak Hamza ndio mzawa ambaye huwa anatokea moja kwa moja kikosi. Kwa hiyo si yeah, ni professional, yeah, ni professional.
Una Shamu ambaye kama ambavyo umemfuatilia ni professional, lakini ins and outs huwa ni nyingi sana.
Zimekuwa nyingi sana, yeah.
Kuna baadhi ya mistake unaziona anakuwa anazifanya.
Kabisa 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 kabisa.
Kwa hiyo ukiwa na Rushine De Reuck it's okay. What if Rushine De Reuck kama akipata majeraha?
Yeah. Akipata majeraha, yes, yeah, akipata uchovu mwingi pia kuna kipindi fulani unakuta kwamba haamki tu vizuri.
Yes.
Kwa hiyo pia yeah, ni usajili mpya, of course, yes.
Na bado kumbuka ni usajili mpya. So tunasema tuna bet kwa sababu it's okay labda ni ana kiwango kizuri, lakini what if akifika asiweze kuperform kwenye quality ambayo tulikuwa tuna expect?
Of course. Of course, of course.
Yeah.
Yeah, hivyo vitu vyote vya kuweza kuconsider. Lakini mimi naamini kwamba hata wakimpata beki mzawa ambaye anaweza akaja kufanya backup sio kitu kibaya, kwa sababu katika maeneo ambayo wachezaji huwa wanatumia muda mrefu sana kucheza ni maeneo ya defense na eneo la goalkeeper na eneo la forward.
Yes. Kabisa. Sure.
Hii mara nyingi sana wanakuwa na garantia ya kupata muda mrefu wa kucheza bila kutoka maeneo haya. Kwa hiyo wakimpata backup itakuwa nzuri zaidi, lakini maeneo kama ya viungo wachezeshaji kumekuwa na injury mara nyingi sana, kwa sababu mara nyingi wao huwa wanakutana sana na defense, wanakutana na migongano na nini, kumekuwa na injury nyingi sana.
Yeah, sure.
Lakini kwenye maeneo ya kuzuia huwa wanakuwaga na uwezo wa kucheza muda mrefu, lakini kwa sababu ni mpira, ni vitu vinatokea na tumeshajifunza. Tumeona mara kadhaa pia Shefondo Malone alikosekana kutokana na majeraha.
Ehe, hicho ndicho kwa tunakizungumza hapa.
Ya, kwa hiyo hivyo vitu lazima tuweze kuviangalia. Lakini pia kuna kudrop. Tumeona upande wa pili mfano kama Bakari Nondo Mwamnyeto, kuna dropping fulani ambayo imejitokeza kwake. Hadi anakaa bench.
Ile situation ya Dickson Job, I mean Dickson Job kupata kadi tatu za njano, Ibrahim Bacca akapata kadi nyekundu.
Yes, yeah. Kadi, red card, of course.
So hicho ndio hicho ambacho unakiweka hata Msimbazi. Inaweza ikatokea game kama game ya msingi.
Yes, yeah.
So unaona kama kwa Young Africans ilivyokuwa, wametoka kwenye game dhidi ya Azam, game dhidi ya Tabora wakapoteza.
Yeah. Yeah.
Kwa hata
Wakapotea kwa sababu hakuna center back. Akabaki center back mmoja ambao hiyo, yeah.
kwa mmoja. Sasa inaweza ikatokea kwa labda kwa Rushine akashindwa akapata kadi tatu za njano au vitu kama incidents zozote ambazo zinaweza zikamzuia to the next game.
Of course, yes. Yeah. Yeah.
Ndio.
Nafikiri ni ushauri mzuri sana ambao Bwana Florence umeweza kuona.
Yeah, sure.
Nafikiri hata benchi la ufundi la Simba Sports Club wanaweza kalizingatia hilo ili kuweza kutengeneza sintofahamu. Anasema ni aheri ukaamini Mungu yupo, ukaenda ukamkosa.
Yupo. Kuliko afu kaenda ukamkosa. Kuliko bwana uamini hayupo.
Hayo, alafu neno nakuta na lungu kubwa hapa na Mbagala.
Yeah. Mimi Florence Renatus pamoja na Steven Mapunda, mmoja wa watu ambao tunaungana na pamoja na watu wote, wadau wote wa soka kwa kuamini ya kwamba usajili wa Rushine De Reuck ni moja wa usajili mzuri sana.
Kabisa. Usajili bora, yes.
Tulishaweza kuelezea sifa zake kwa kiasi kikubwa sana, lakini kwa asilimia kubwa sana First 11 siku zote mwalimu anakuwa nayo.
Of course, of course. Of course. Of course.
Lakini lazima uwe na backup ya first 11.
Of course.
Yani usiwe na kikosi kimoja unachokitegemea katika mechi zote ambazo zinahitaji matokeo.
Of course, yeah.
Yeah, na bado ukija kwenye issue ya Rosheni ni kama betting, kwa maana hatujajua kama ataperform kama alivyokuwa kule au itakuwaje. Unakumbuka Dejan Djokovic, lete mzungu. Tunaona wewe tukasema huyu mtu, lakini mambo yakabadilika.
Nakumbuka.
Of course hiyo ndo usajili. Kuna lolote tamani kuongezea?
Chochote cha kuongezea hapa bwana, Simba wamenisurprise pia kwenye eneo la jezi.
Bwana, afu nilikuwa nataka kusahau.
Eneo la jezi kiukweli mimi wamenisurprise kwa maana kwamba ile red jezi, bonge moja ya jezi. Yaani katika kipindi ambacho Simba walitengeneza jezi bora na zenye mvuto,
Sasa ukisema jezi ni kama utameza kila kitu. Ukisema jezi unaweza ukameza kila kitu.
Yeah.
Sijui tusemeje, lakini tuseme
First kit.
Yaani zile ni jezi zao ambazo mimi na wewe tukubaliane jezi wamezitumia kwenye kutambulisha wachezaji.
Ndio.
So official jezi watakazozitumia kwenye mechi zao.
Kwa sababu hatuna uhakika.
Kwa sababu ile si wao wanafanyaga, wanaandaa kabisa nani ya kulunch jezi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kama labda mwaka huu wamefanya kitofauti pia watatuambia ya.
Watatuambia, lakini kiukweli kwa zile jezi ambazo walikuwa wamemvalisha lile beki la viwango, ile jezi bwana kwa kweli.
Umekosheka. Lite the Rock.
Ile jezi kwa kweli bwana, ile jezi ile mwanamnyama usiache kuinunua. Ile jezi kweli.
Wala
Kabisa.
Bwana, mimi naomba nikushukuru leo kwa pamoja na sisi, mimi pamoja na Steven Mapunda, lakini pia tumshukuru Paco ambaye ndo ametungarisha na kutuvumilia kwa muda wote ambao tumeanza mpaka tumeweza kuhitimisha. Mtu atengwe ana balaa.
Of course. Pako ana balaa kubwa.
Tusimpe tusimalize. Naomba nikutakia wakati mwema na karibu tena ndani ya Data Sports.